Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wanataka kumhamisha Mungu. Kwa sababu kwa sura hiyo ni kwamba unasema wewe Mungu umeniokoa, kwa hiyo umeniokoa, mimi nataka uje ukae jinsi ninavyotaka mimi. Ndio maana yake. Kwa hiyo kama wewe unatenda dhambi na hutaki kuacha dhambi na umekaa ndani ya wokovu, na kama unaishi katika wokovu na bado una matamanio ya dhambi, ina maana unataka kumuingiza Yesu aje akae na wewe katika matamanio yale, kitu ambacho hakitawezekana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona thamani ya kuumbwa kwa mtu inapotea. Na dira inapopotea, tulisema pale mwanzo dira na mwelekeo hupotea. Dira inapopotea kwa mtu, hatima yake huwa haifikii. Yaani kamwe hauwezi kufika kwenye hatima yako hata ukafanya nini. Ni kwamba utaishi hata kama utafanya kazi, utafanya kazi. Hamjaona watu wanafanya kazi miaka na miaka alafu wanastaafu, mtu anakufa kama maskini. Tena akishastaafu anakuwa tena watu wanashindwa kumuelewa, afya inaporomoka, kila kitu kinaharibika, anakufa akiwa maskini. Sasa unajiuliza, huyu mtu miaka yote alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaishi, maana yake ndio nini? Lakini yote hiyo shida iko hapa kwamba mtu anashindwa kufika kwenye ile hatima yake, huwezi kuifikia. Baba yangu siku zote alikuwa anatamani, alikuwa anazungumza kabisa, mimi nitajenga nyumba yangu, nitaweka kiti changu cha na kiti changu pale nimetengeneza cha kulala. Nilitengeneza nikisema hichi babangu alikuwa anataka kukalia, mimi nikatengeneza, akasema ndio nitakuwa nakalia. Akasema nitatengeneza kiti changu kitakuwa, lakini hakuweza kufikia pale. Kwa nini? Kwa sababu hatima yake ilikuwa imeibiwa kutokana na kutokujua kusudi la kuumbwa kwake. Babangu akaishi maisha ya kustruggle sana, struggle sana katika maisha. Sana sana sana. Tukaishi maisha ya kimaskini kupita maelezo. Lakini kila unapotazama katika ulimwengu wa roho, mwaonyeshwa vitu vizuri ambavyo kufikia hamwezi kuvifikia. Sasa unaona kwamba unaweza ukajikuta unaota ndoto nzuri, unaota sijui nini, unaonyeshwa sijui nini. Mnaopenda kwenda kwa manabii, mnaendaga huko mnapewa mnabii zenu nzuri, lakini hazifikii na kama hazitafikia. Kwa sababu direction ulionayo haiwezi kukufikisha kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hali hiyo sasa ya mtu kupoteza dira, kupoteza mwelekeo, thamani ya kuumbwa kwake kupotea, dira inapopotea anashindwa kufika kwenye hatima yake. Katikati hapo, wakati anapoendelea na maisha, mtu anakuwa na hali, yani anakuwa na hali ya kuwa na mipango mingi sana katika maisha yake. Na hivyo ndivyo tulivyo wanadamu. Leo atawaza hivi, kesho akimsikia tu mtu anamwambia, bwana, sasa kuna jamaa nimemwona anafanya hivi na hivi na hivi akapata pesa. Kwa hiyo unaanza kuwaza, yani wewe huna mwelekeo, huna dira ya maisha. Dira yako iko kila mahali unakosikia kuna uwezo wa kufanikiwa. Lakini hayo sasa yanakuwa ni maisha ya kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya nini? Ya kubahatisha. Unajikuta haya, unaenda unakopa, unakuja basi tufanye haya, mara huyo anakimbia na pesa, mara ama mnafanya, mara hiyo inapotea, hela inapotea, mara yani unajikuta tu kwamba mara unashika hiki, mara unashika hiki, mara unafanya hivi, mara unafanya hivi, mara yani na maana wewe hauko mahali, maisha yako yako hewani. Mtu ambaye maisha yake yako constant katika kusudi la Mungu, hata kama, kwa sababu mtu wa namna hiyo huwa haangalii utajiri, yeye anaangalia lile kusudi, kwa sababu sio watu wote walioandikiwa na Mungu kwamba watakuwa matajiri hapa duniani ndio waingie mbinguni. Hamna, kuna watu wataenda wakiwa maskini. Si Lazaro alienda, Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule tajiri alienda kuzimu, lakini Lazaro alienda mbinguni. Sasa wewe unaonaje kama Lazaro angeangalia, yeye alikuwa anasikia njaa, anakaa kwenye gate ya yule tajiri ili apate chakula ale. Hakuyatamani maisha ya yule tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kwa sababu maisha yake yalikuwa yako constant, yamekaa pale na umaskini wake, lakini matokeo yake alikuja akaenda. Sasa maisha haya ya kupotezewa na dira na kuondokewa na mwelekeo yanamfanya mtu kufika mahali na thamani yake ikiwa imepotea, anafika mahali pa kuwa na maisha ya hiyo sasa hivi mnasema ya kuungaunga. Maisha yake yanakuwa ni ya kuungaunga, hana mwelekeo kwa sababu leo atafanya hiki, kesho atasikia kile ataenda, kesho kutwa atasikia kile ataenda, kesho kutwa atasikia kile atafanya, kesho kile hivyo na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo hivyo. Pia hali kadhalika Kwenye kanisa ama kwetu sisi tuliookoka. Kwa hiyo mtu anakuwa anapotea na hali yake inafikia mahali pa kuwa na mipango mingi sana ya kibinadamu. Atawaza hiki, atafanya hivi. Mtu halali usiku ana nini paa tu, anawaza, anafanya hivi, anawaza. Mimi zamani nilikuwa silali. Silali. Wacha sasa hivi nachelewa kulala kwa sababu ya kazi ya Mungu. Yaani unakuta kwamba nina vitu ambavyo lazima niandike, basi silali mpaka nahakikisha nimemaliza kuandika. Lakini wakati hizo, zamani hizo, lakini nimeokoka, lakini namtumikia Mungu. Silali kwa sababu huku kumejaa mipango mingi. Unaangalia hivi alafu unawaza, mbona kile, mbona hiki hakijaenda vizuri? Mbona yule, lakini mbona yule sana anadanganya yule? Mbona, yani unajikuta kichwa kinazurura, kinazurura, mipango ni mingi. Nilikuwa hivyo. Na wako watu wengi wako hivyo. Mpaka asubuhi kuna kucha haujalala. Lakini tangu nilipokaa Bwana kwenye kusudi la Mungu, hata hivyo ninapokaa nikachelewa kulala kwa sababu ya kazi yake, haiaffect, haidhuru ufahamu na akili yangu, kwa sababu nakuwa niko kwenye mtiririko wa kazi, na nikienda kulala nalala kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikatikiwi na usingizi usiku kwa sababu sio ya kuwaza nini. Naweza nikawa kama kesho najua hata sijui natoa wapi pesa kwa ajili ya nini. Sina hata siku moja nikamwambia mtu mmoja nina 2000 tu, akasema mimi sikuamini. Nikamwambia utaamini tu. Nina 2000 tu. Alikuwa ananiomba hela. Basi tukafika mahali nikawaza usiku, kesho yake nadaiwa hiki, natakiwa hiki, yani kuna pesa natakiwa nitoe, nifanye nini? Lakini moyo wangu nikautuliza kwake, kwa sababu nimemuona akifanya mambo mengi, na nikatuliza moyo wangu kwake, na kesho yake nikaona nimepewa pesa. Yaani kabla haijafika ule muda unaokuja kudaiwa, Mungu akaleta pesa. So unapokuwa kwenye kusudi la Mungu, akili hutulia, moyo hutulia. Hizi stories za pressure, sijui makorokoro gani, hazitakuwepo, kwa sababu hayo ni tutakuja kuiangalia kule mbele, kwa sababu ndio tuko kwenye somo lenyewe la ukombozi. Yako magonjwa ambayo sio magonjwa, ni magonjwa ya nafsi. Magonjwa ya nafsi kwa sababu nafsi ya mtu huyu haiko mahali sahihi. Kwa hiyo shetani anaipiga, anaipiga, anaipepeta anavyotaka yeye. Na sasa katika ule mzunguko wa maisha unaomkabili ina affect moyo. Ndio unasikia mtu ana pressure, ana sijui nini, sijui magonjwa ya kisukari, sijui makorokoro gani. Hiyo yanakuwepo ndani ya mtu kwa sababu yale sio magonjwa kama malaria useme kwamba ni mbu. Yale ni magonjwa ya nafsi, kwamba nafsi ya mtu huyu imeathiriwa. Na nafsi ya mtu huathiriwa anapokuwa yuko nje ya kusudi la kuumbwa kwake. Kwa sababu mtu anapokuwa ndani ya kusudi la kuumbwa kwake, Mungu humlinda, na shetani ni vigumu sana kumtupia magonjwa hayo ya kwenye nafsi. Yako magonjwa mengi sana, tutaangalia kule mbele tunapoendelea, maana ni somo refu sana hii. Lakini kwa sababu ya hili ambalo nalolisema, nimeona niweke hii hapa kwamba moyo wa mtu unahangaika. Moyo wa mtu unahangaika, na ndio inafika mahali mtu kila kitu anakitaka yeye. Ukiona huyu ana hiki unataka, unasema duniani unasema kwamba sasa huyu jamaa ana mipango mingi sana, hamna kitu, huyo mtu amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hiyo ni kwamba amechanganyikiwa katika ulimwengu wa rohoni. Lakini katika ulimwengu wa damu na nyama watu wanamuona kwamba ana akili nyingi sana, ana mipango mingi sana, kwa sababu amegusa huku, kwa sababu amegusa huku, kwa sababu amegusa. Huyu mtu yuko katika maisha ya kubahatisha kwa sababu kusudi la kuumbwa kwake hajalijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana sasa, nataka unielewe vizuri hapa. Inawezekana Mungu akampa mtu ama katika kule kuumbwa kwake ameandaliwa kwa ajili ya kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini vyote vile vitafanyika katika amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio katika mahangaiko mpaka unakuta mtu ana pressure. Sasa ili uamini kwamba hichi ninachosema ni kweli, wanasemaga pressure ni ugonjwa wa matajiri. Watu wana pesa zao, wana nyumba zao, wanalala kwenye magorofa, wana kila kitu, hawalali njaa, wana pressure. Unasikia alikufa nini? Shinikizo la damu. Alikufa nini? Kisukari. Lakini ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vyote vile alivyonavyo, pamoja na kwamba amevipata, bado pumziko la moyo wake hautapatikana mpaka amekaa kwenye kusudi la kuumbwa kwake. Pale ndipo palipo na pumziko la moyo wa mtu. Haleluya. So katika mtu anakuwa na mipango mingi isiyofikirika na hatima yake inakuwa ngumu kuifikia.
Na mipango hiyo inakuwa mizuri sana machoni pa wanadamu, lakini sio machoni pa Mungu. Mipango hiyo mtu namuona anakuwa na mambo mengi kama nilivyoeleza, lakini mbele za Mungu bado anaonekana hapana. Tukijifunza kutoka kwa Paulo tunaona Paulo alijua, alikuwa na mipango na alikuwa anafanya kazi ya kwenda kuwaua watakatifu, akijua anafanya kazi ya Mungu, akijua yuko ndani ya kusudi la Mungu, lakini mbele za Mungu alikuwa hahesabiwi kitu. Lakini alifanya ile kazi kwa bidii sana, akijua kwamba hii kazi mimi nafanya ni ya Mungu, hao watu wanatuletea shida ni hivi na hivi, akitumwa na wale viongozi wake wa dini kwenda kuharibu kanisa. Ni mpaka siku alikutana na Yesu ndio akatambua kwamba kumbe nilichokuwa nafanya ilikuwa ni sufuri. Alipokutana na Yesu ndio alirudishwa akawekwa kwenye kusudi la kuumbwa kwake. Sasa unaweza ukaona kwamba shetani alimpeleka akampeleka mbali kiasi gani, kwamba shetani alijua kwamba huyu nisipomkamata mapema nikamwacha ataniumiza mimi. Kwa hiyo anachofanya shetani, anamuondoa mtu kwenye kusudi la kuumbwa kwake kama alivyofanya kwa Adamu, ili kuepusha madhara kwenye ufalme wake na kwa kukuletea wewe madhara ya kushindwa kufikia ule mwisho wako ulio mwema ambao uliokusudiwa. Kwa sababu ndani ya kusudi la kuumbwa kwako ndiko kuliko na mwisho wako ulio mwema, kwa sababu ule ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako hapa duniani. Kwa hiyo Paulo tunamuona alipogeuka tu moja kwa moja basi akawa amekuwa mtu mwema. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza, tusome hapo. Nikamaliza kuhubiri bila kusoma Biblia. Timotheo wa pili wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, huyu ni Paulo anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda vivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na upendo, pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Paulo hapa anamshukuru Bwana Yesu kwa kumrejesha kwenye kusudi la kuumbwa kwake, kwa sababu anarudi sasa, anavuta maisha yake ya kule nyuma, ndipo anapojiona kwamba alikuwa mjinga. Na ndio maana tukasema kwamba kukaa nje ya kusudi la kuumbwa kwako ni ujinga. Mtu anaishi katika ujinga kwa sababu anakuwa anaishi katika giza, kwa sababu hata siku moja hatafika kwenye hatima yake. Kwa hiyo Paulo anamshukuru Bwana Yesu kwamba jamani, upendo wake ulizidi sana kwangu, akaniona kwamba nafaa. Yeye anasema kwamba alimuona kwamba nafaa, lakini shetani alikuwa amemuiba. Shetani alikuwa ameiba lile kusudi la Mungu. Wewe unafikiri walevi wote wako huko barabarani, makahaba walioko huko barabarani, unafikiri ni wao wanataka? Ni nafsi zilizoibiwa na shetani ambazo Mungu ameziwekea mpango ulio mwema juu ya kusudi la kuumbwa kwao. Kwa hiyo anachofanya shetani, anamuwahi mtu akiwa bado mdogo, ama anamuwahi mtu wakati fulani akijua kabisa kwamba hapa huyu nikimwahi basi nitaleta madhara kwake na nitazuia madhara kwenye ufalme wangu. Ndio maana unakuta watu wanahangaika. Wakati Mungu alipokuwa anasema na mimi kuhusu utumishi, akiniambia kwamba, alivyosema akaniambia mimi nimekuita hivyo uandae kanisa, baba alivyoeleza yale yote, ndio akaniambia sasa nitawaleta watumishi kwako. Mimi nikisema nyinyi watendakazi, mimi kazi yangu ni kuandaa watendakazi, ni kwa sababu Bwana alisema. Akasema nitawaleta watendakazi, alisema nitawaleta watumishi kwako, wachungaji kwako, uwafundishe, uwalee, uwajaze, uwaelekeze, uwatume. Hiyo ni miaka 20 naye imepita, sio jana. Nikasema mimi sasa mimi nikaanza kuangalia wachungaji waliovaa kola. Wakati huo mimi niko tu natumika. Nikasema mimi wachungaji. Sasa naangalia wachungaji wakubwa watakuja kwangu. Nikasema hapana Mungu. Ndipo aliponiambia, akaniambia wachungaji wangu sasa hivi wako baa. Wachungaji wangu sasa hivi wako ni makahaba. Watumishi wangu sasa hivi wanakula madawa kulevya. Ndio hao wanaokula madawa kulevya, ndio hao wanaovuta bangi. Wakati ukifika nitawaleta. Sasa pale ndio nikaelewa.
Kwamba kumbe sio wale nilikuwa nawadhania mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natokea hapo ndipo Bwana aniletee mtu aliye rojorojo, eti mtu ambaye yuko vizuri, amekaa vizuri. Siku zote ananiletea mtu aliyeshindikana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeibiwa, nafsi iliyoibiwa na shetani, basi ndio anaileta kwangu. Nilikuwa sina uvumilivu, nilikuwa sina saburi, nilikuwa siwezi kuchukuliana na mtu, nilikuwa siwezi, yani nikiwa nasema ondoka zako hapa, nataka niende ninavyotaka mimi. Lakini kwa ajili ya kusudi hilo Bwana aliweka uvumilivu kwangu. Ndio maana hata akimleta mtu ameshindikana namna gani, nitamtazama kwanza kwa jicho langu, nitakasirika kama Helen, alafu ile roho ya Mungu inakuja ndani yangu, nakumbuka kusudi lililoitiwa, nasema okay. Sasa ikija tu ile, yule mtu sura yake inabadilika kwangu, nikimtazama tena simuoni ile nilivyokuwa nikimuona. Maana nasema mtu amenichosha akili, sitaki kabisa hata kumuona. Alafu naona sura mpya imekuja, alafu naingiwa na ile huruma, basi najua kuna kazi ya kufanya kwa yule mtu. Ndio maana namchukua mtu nakaa naye, ashindwe mwenyewe. Basi akishakiponyoka narudi kwa Mungu, naambia Baba, huyo ulimleta ameenda, unajua wewe. Na ndio maana mimi nasemaga sifukuzi mtu. Sifukuzi mtu. Ye mwenyewe akitaka ndio ataondoka. Kwa sababu najua kila anayeletwa kwangu Mungu anakusudi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapowaambia sio kwamba nawaambia kwa sababu mimi nasema, ninawaambia kwa sababu aliniambia na akaniambia na wafuta bangi. Niliwaambia na yule wa Malawi wa Kung Fu, na wengi wengi wengi, mpaka unafika mahali unasema ai, Bwana Yesu, sikujua hii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba shetani anaiba nafsi za watu mapema. Akishaziiba anazipotezea dira, anazipotezea mwelekeo, anapoteza thamani ya kuumbwa kwao. Mwanadamu yule anabakia kuwa mnyama. Kumbe ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, lakini amepotezwa. Sasa mtu yule anatakiwa arudishwe kwenye nafasi yake. Sasa mtu yule akiweza kufanikiwa akarudi, akakaa pale kwenye kusudi la kuumbwa kwake, anakuwa mtu mzuri tena wa faida, na unashangaa vitu vinavyokuwa viko ndani yake, unashindwa kuelewa kwamba vinatoka wapi, lakini vilikuwepo, ni kwa sababu shetani alikuwa amemuiba. Kwa hiyo tumemwona Paulo hapa akiwa anamshukuru Bwana Yesu kwamba alimuona kwamba anafaa, kwa sababu kule nyuma alifanya mambo mabaya yasiyokuwa mazuri. So watu ambao tayari wameibiwa nafsi zao ndio unakuta maisha yao mipango ni mingi isiyotekelezeka, na wengine hata katika ile mipango mingi walionayo bado inatekelezeka. Ndio maana mtu anaweza akafanya akaenda tofauti, lakini bado mambo yake yakafanikiwa. Kufanikiwa katika mwili sio kwamba uko sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine Mungu hutenda kazi kwa ajabu sana. Kuna wakati mwingine huwa anaendelea kumvumilia mtu akimpa nafasi, kama alivyotoa mfano wa mti kwamba mti ule aliupanda, alafu kisha akitazamia kupata matunda katika mti ule na hakuona matunda. Akaangalia akasema okay, basi nitaendelea kumwagilia, nitaendelea kumwagilia maji, yamkini mwakani utazaa matunda na nitapata matunda kutoka pale. Lakini mwanzoni alikuwa amekasirika akasema nitaukatilia mbali. Lakini anasema hapana, nitaumwagilia matunda. Isipozaa basi nitaukatilia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anajifariji na hali alionayo anapoona kwamba ameenda vizuri, basi wakati mwingine Mungu anakuwa ametembea na ile tabia yake ya uvumilivu kwetu sisi wanadamu, kwamba hutuvumilia katika, ana tabia ya upendo, tabia ya uvumilivu, tabia ya huruma na tabia ya utakatifu. Hizo ni tabia zake nne ambazo Mungu anatembea nazo, zinagusa engo zote. Akija kwa sura ya utakatifu, katika tabia ya utakatifu hana urafiki na mtu asiyekaa kwa sura hiyo. Akija kwa sura ya uvumilivu, anaweza akamvumilia mtu mwenye dhambi mbaya asiyefaa, ambapo hata watu duniani wakasema wewe unafanya nini? Kama ilivyokuwa kwa Maria Magdalena, Yesu Kristo alikaa naye na akaja akamfuta miguu, akaangalia mafuta yake ya thamani alikuwa anajipaka marashi kwenda kuibia nao wanaume za watu. Mwisho akasema sasa niyafanye nini? Nitaenda kumosha nao bwana wangu miguu. Alipokuja kumfuta miguu, wale mafarisayo wakasema, wanafunzi na wanasema huyu angemjua huyu mwanamke ni mwanamke gani, kwa sababu walijua ni kahaba. Angemjua ni mwanamke gani, asingemruhusu kufanya anayoyafanya. Yesu kwa sababu anaijua mioyo ya watu, akaijua mioyo yao inasema nini. Ndio akasema jamani, maana walikuwa wanasema mafuta ya gharama hivyo anakwenda kumosha nao miguu. Sasa angepeana maskini, angekuuzwa wakalishwa maskini. Yesu akawaambia, mbona maskini mnao kila siku?
Kwa nini msiwalishe siku zote? Yaani aliona kwamba roho zao zilikuwa mbaya na nia yao ilikuwa mbaya juu ya kile alichokuwa anafanya kwa yule mwanamke alichokuwa anafanya. Lakini yule mwanamke alifanya sana kwa sababu alisamehewa sana, na alifanya sana kwa sababu shetani alikuwa amemuiba akamuingiza kwenye ukahaba, lakini alishafufuka yeye mmojawapo. Maria Magdalena na Salome walienda wakaenda wakagundua, Yesu amefufuka. Kwa hiyo alikuwa frontliner. Baada tu ya kukutana na Yesu, maisha yake yaligeuka na akawa amerudi kwenye kusudi lake. Ndiposa sasa akaanza kuona thamani ya kuishi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo japo mipango ya mtu mwingine inaweza ikatekelezeka na kuleta mafanikio ya mwilini kwako, lakini mbele zake Mungu huwa haihesabiki kuwa ni kitu mbele zako, kwa sababu katika hayo Mungu bado analitazama kusudi lake. Kwa hiyo unapokuwa uko nje ya lile kusudi la Mungu, hata kama utafanikiwa vipi, hata kama mambo yako yatakwenda juu vipi, kuna vitu ambavyo utashindwa kuvifanya kwa sababu vile vitu viko ndani ya kusudi la Mungu katika kuumbwa kwako wewe. Kwa hiyo sasa utashindwa kufanya. Na ndio maana leo unaona hata mtu atakuwa amefanikiwa sana, mwambie amtolee Mungu, hawezi, hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama mafanikio yale yalikuwa yametokana na kusudi la kuumbwa kwake, ile inakuwa ni mali ya shirika kati yake yeye na Mungu. Kwa hiyo anajikuta kwamba anakuwa anawiwa haswa ndani ya moyo wake kuhakikisha kwamba anafanya kazi ya Mungu na fedha zake na mali zake na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo maisha ya mtu yanaweza yakaharibika. Tumeangalia hivi vipengele vitatu, viwili vitatu: thamani ya kuumbwa kwako kupotea, dira ya mwelekeo wa maisha, dira ya mwelekeo wa maisha yako hapa duniani uyumba, na dira inapotea, dira inapotea na hatima unakuwa mtu hauifikii. Hapo ni kwamba mtu ameshindwa kujua kusudi la kuumbwa kwake. Na mtu anapojua, akifika mahali pa kutambua kusudi la kuumbwa kwake, ndipo pale anaweza sasa akarejesha ile hali ya maisha yake hasa iliyo halisi, ambayo ni ya kuumbwa kama alivyotakiwa na kusudiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, sisi tuliookoka twapaswa tufike mahali na kutambua. Yaani hiyo ni homework tena nyingine, katafute kusudi la kuumbwa kwako. Utaomba na wewe uendelee kuomba ukitafuta kusudi la kuumbwa kwako. Tunapomaliza vipengele hivi tutaulizana, wewe niambie, umejua umetoka wapi? Umejua kwenu ni wapi? Haya, wewe niambie, unajua unakoelekea ni wapi? Kwa nini uko hapa? Uko hapa kwa kusudi gani? Ndio maana napeana homework kwa sababu tunajifunza. Na hili somo nafikiri nitakuwa nafundisha Ijumaa kwa Ijumaa, ili Jumapili niende na somo lingine. Mungu anisaidie. Sijui kama nitaweza kumaliza. Nilikuwa natafakari hivyo ili tuwe na masomo mawili moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuja kuulizana. Nikisema nakupa homework, wewe ukaombe, na maana ukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba, muulize Mungu, sema na Mungu. Mungu ni mwaminifu, anajua na atakwambia na atakuelekeza na atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo na sasa hili la kusudi la Mungu ni la tatu. Nitaanza hili la nne, alafu tutaliachia mahali. Hili la D ni kwamba twapaswa kufahamu maana ya wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameihalifu sheria ya wokovu na wakamtukana Mungu wa wokovu wao kwa matendo yao na maisha yao ya kila siku wanayoishi, kwa sababu ya kushindwa kujua maana ya wokovu ni nini. Maana ya wokovu ni kumjua Mungu na sheria zake, amri zake, katika upatanisho aliyotupatanisha nao kwa njia ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya wokovu ni kumjua Mungu na sheria zake na amri zake katika upatanisho aliyotupatanisha kwayo kwa njia ya kifo cha Kristo Yesu. Kwa njia ya kifo cha Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kifo cha Kristo Yesu. Hiyo ndio maana ya wokovu. Na Ukiweza kutambua hayo, ni machache tu nimeweza kuyatoa ili nisikae kwenye hichi kipengele sana. Ukiweza kutambua hayo, ndiyo utaweza kukaa ndani ya wokovu vizuri. Watu wanafanya mzaha na wokovu kwa sababu hawajamjua Mungu katika sheria zake wala na amri zake. Ndio maana watu wako ndani ya wokovu na ndio wavunjaji wa sheria za Mungu na amri za Mungu wakubwa. Kuna watu wanaishi hata hawajaokoka, lakini wamekuwa makini kwenye sheria za Mungu kwa sababu wanatembea na zile amri 10 za Mungu. Kwa mfano, ukasema kwamba umeokoka, kwa hiyo ndio maana ya wokovu. Hapana, wokovu ni ile hatua baada ya ukiri wako. Umeshakiri, sasa what is next? Unaishije? Watu waliokoka ni waongo, waongo, hata bila kuogopa. Yaani ndio ujue kwamba imekaa ndani yao. Haogopi wala hasemi uongo kwa kutetemeka, wala hasemi uongo kwa mdomo kubabaika, wala hasemi uongo kwa kuwa na kigugumizi. Anausema tena kama vile anausema ni ukweli. Maana yake ni nini? Tabia iko ndani yake. Haleluya. Maana ya wokovu ni kumjua Mungu, kuijua sheria yake, kuzijua na amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule upatanisho tuliopatanishwa nao, kwa sababu tulikuwa wabaya. Kwa hiyo Kristo Yesu amekuja akalipa gharama. Ndio maana inatuambia katika kifo chake Yesu alilipa gharama ili sisi tuweze sasa kukaa na Mungu. Sasa wewe unataka ukae na Mungu katika mazingira ambayo ulionayo machafu, alafu unataka ukae na Mungu. Hiyo sio maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu una maana yake, ambapo katika maana hiyo ndiyo inatupa sisi sasa kibali cha kuweza kuingia mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Haleluya. Mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Naomba nirudi nyuma nisome Wakolosai 1:21 ili niwape andiko la kwenda nalo. Wakolosai 1:21. Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena. Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Mimi niulize swali, katika wokovu unaweza wewe ukajishuhudia haya ambayo tumesoma hapa, pasipo mawaa wala lawama? Samueli alisimama mbele ya Israeli, alikuwa anawaongoza Israeli kama nabii, akasimama akawaambia, akawaita, akawaambia njooni, naombeni leo muniambie nani anayenishuhudia ubaya kwamba nimeiba ng'ombe wa mtu, nimeiba mifugo ya mtu, nimechukua cha mtu, ama nimefanya visivyo. Nani ambaye anataka kunishuhudia katika hili? Alikuwa anatengeneza. Hicho kilikuwa kipimo chake. Samueli alikuwa amefikia wakati wake. Sasa anatengeneza na watu wake. Kama kuna mtu nimefanya hivyo kwake aje. Alikuwa anatafuta kutengeneza. Hakuna mtu alijitokeza. Wewe na uokovu ulionao, nafsi yako inaweza ikakushuhudia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako inaweza ikakushuhudia hivi. Haya yalikuwa yanatakiwa yawe ya kule nyuma, ambapo sasa tumechukuliwa tukaletwa, tukasogezwa, tukafanywa kuwa watakatifu. Hili neno utakatifu lina maana kubwa sana.
Na natamani hata nisilieleze leo, maana mtalirashia rashia. Lakini utakatifu una maana kubwa sana. Na siku zote napenda kusoma ile waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba kwa sababu imeandikwa, kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu, imewapasa na nyinyi kuwa watakatifu. Na hapa anasema tena akiongezea kwamba ni watakatifu wasio na mawaa wala lawama, kwamba mtu atafute lawama ya kukulaumu nayo asiipate. Lakini watu kulaumu wanaweza wakalaumu wakati wewe hauna hiyo hatia, sio yako. Lakini na iwe hivyo kwamba nafsi yako itakushuhudia wewe wema mbele za Mungu, kinyume na lawama za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na nasema tena, wacha nafsi yako ikushuhudie wema mbele za watu kinyume na lawama zao. Lakini kama huna uhakika na nafsi yako kukushuhudia hivi, tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza na Mungu, kwa sababu hiyo ndio maana ya wokovu. Wokovu sio kupiga bla bla, wokovu sio kupiga kelele. Wokovu ni upatanisho, ambao upatanisho huo unajenga kuaminiana. Mungu anakuamini na wewe umwamini. Sasa Mungu akishindwa kukuamini kwa sababu nafsi yako imeshindwa kukushuhudia wewe, yaani nafsi imeshindwa kujishuhudia yenyewe kwamba sina lawama, kwamba hata kama mwanadamu ananisemea lawama na aseme tu, lakini mbele za Mungu sina lawama. Na hilo neno Mungu alinipa, ni neno amenipa, natembea nalo sio miaka karibu 10 na ngapi. Wakati aliponiita kwenye utumishi miaka 20 na wala sio 10 na mingi, nikiwa Songea, akaniambia jitahidi. Kwanza aliniambia soma hiyo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Nilikuwa siujui mstari vizuri, ndio nikausoma. Ndio akaniambia sasa jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika na mimi. Kujionyesha kukubalika na Mungu ni kuhakikisha nafsi yako inakushuhudia. Nafsi yako iwe namba moja kukushuhudia. Kwa sababu nafsi yako ikiwa namba moja kukushuhudia, utaweza kumpinga shetani na mashutumu yake na lawama zake na mawaa yake. Lakini kama nafsi yako haina uwezo wa kukushuhudia, hauna uwezo wa kumpinga shetani atakaporusha mishale yake kwako. Na ndio maana watu wengi wanaanguka sana wakati shetani anapotupa mishale, kwa sababu nafsi zao bado zenyewe zimekaa katika mashaka juu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa, akaniambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele zangu, uwe mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari. Wewe unafikiri kwa nini watumishi sasa hivi hawahubiri habari ya dhambi? Unafikiri kwa nini hawagusi dhambi? Kwa sababu ni watendakazi wenye sababu ya kutahayari. Kwa sababu hawezi kusema wakati kuna msichana kakaa pale alilala naye jana. Utakemeaje dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukemea. Haleluya. Kwa hiyo nafsi yako iwe ya kwanza kukushuhudia juu ya upatanisho huu wa wokovu ambao umeupokea kwa njia ya kifo chake Kristo Yesu. Na nafsi yako kisha kushuhudia, ndipo utakapoiona ile amani ya Kristo ikitawala ndani ya maisha yako ya wokovu. Amani ambayo itaondoa masumbufu ndani yako katika vyote unavyoishi kwayo. Kwamba ni katika kukosa, ni katika kupata. Kuna watu ambao wanaokosa wanakosa amani, na kuna wale wanaopata pia wanakosa amani pamoja na kwamba wamepata. Lakini ina amani ya Kristo inatawala na kuondoa ile hofu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Ninaomba neema yako ikafunuliwe kwangu kuweza kutambua wokovu wako ulionipa, niweze kutambua maana ya wokovu. Maana Bwana Yesu, sheria zako na amri zako zimekaa mbali nami kwa sababu ya hali yangu ya maisha yangu ya kutokutii na kutokuenenda sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi ukazilete karibu yangu sheria zako na amri zako, ili nikazione, nikazishike, nikaziishi, nikazitende kwa utukufu wako.
Ili maisha yangu yakaishi katika mapenzi yako ndani ya wokovu ulionipa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini kwamba Bwana Yesu umeniweka tena kwenye nafasi yangu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.